Karibu mtazamaji katika makala maalum kuhusu hali ya uchumi wa taifa katika mwaka 2022.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kuwa uchumi wetu umeendelea kuwa imara kwa kipindi kirefu. Mwaka 2022 pato la taifa lilikuwa kwa kiwango chanya cha asilimia 4.7 ikilinganishwa na asilimia 4.9 ya mwaka 2021. Naomba ieleweke kuwa uchumi hupimwa kwa kutumia viashiria mbalimbali vya uchumi jumla ambavyo ni pamoja na mfumuko wa bei wa taifa, pato la taifa, akiba ya fedha za kigeni, viwango vya kubadilishania fedha za kigeni na uwiano wa kodi kwa pato la taifa.
Serikali inashiriki vipi kuchangia ukuaji wa uchumi wa taifa? Dr. Natu Mwamba, Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango, anafafanua.
Kuna umuhimu mkubwa sana wa kushirikisha sekta binafsi kwa sababu katika PPP, Public Private Partnership, hapo tunajumuisha juhudi za serikali pamoja na sekta binafsi. Serikali inakuwa katika kuwezesha ili sekta binafsi iweze kutekeleza majukumu yao. Halafu sasa sekta binafsi inaingia kama engine ya maendeleo, kuweza kuleta maendeleo. Kwa hiyo serikali kwa maono yake imeona sasa hivi kuishirikisha sekta binafsi sana, kwa sababu sasa hivi kama upande wa viwanda tunakuja na viwanda vile vinaitwa import substitution industries. Kwa hiyo vile vitu ambavyo tulikuwa tunaagiza nje zile bidhaa, sasa tuna encourage sekta binafsi izalishe nyumbani. Pia katika kuendeleza sekta binafsi inakuwa sio ya ndani tu, hata kuwezesha uwekezaji kutoka nje. Kwa hiyo uwekezaji unakuwa wa ndani na wa nje. Na sekta ambazo muhimu sana ni hiyo sekta ya viwanda. Na sisi Tanzania kama vitu ambavyo tulikuwa tunaagiza, kwa mfano sukari, sasa hivi tunakaribia kufikia level kwa sababu ni sekta binafsi. Kuna viwanda vimeongezeka vingi, na kile ambacho kiko Bagamoyo kile vyote vimeingiza sukari ndani ya uchumi wetu. Kwa hiyo hata kule kuagiza kwetu sukari nje kumepungua. Yote hiyo ni sekta binafsi. Upande wa sekta ya utalii, sekta ya utalii ni sekta ambayo inatuingizia sana fedha za kigeni. Ukiangalia sekta ya kwenye migodi huko, tuna migodi mingi wamekuja kuwekeza nchini kwetu. Kwa hiyo kuna namna nyingi ambayo sekta binafsi inachangia, na serikali yetu iko barabara kabisa kuonesha kwamba sekta binafsi izidi kujikita, na sisi upande wa serikali tutashughulika na mambo ya kuwezesha ili sekta binafsi iweze kupiga hatua.
Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS ni moja kati ya taasisi za serikali zilizo chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Jukumu lake kuu ni kuratibu na kusimamia mfumo wa uzalishaji na usambazaji wa takwimu rasmi nchini kwa ajili ya kuwezesha serikali na wadau wengine kufanya maamuzi ya sera, mipango na programu za maendeleo kwa kuzingatia ushahidi wa kitakwimu.
Jukumu kubwa la msingi la Ofisi ya Taifa ya Takwimu kupitia Sheria ya Takwimu sura 351 ni la kuzalisha, kusambaza takwimu rasmi kwa ajili ya kupanga mipango ya maendeleo ya nchi, kufuatilia miradi ya maendeleo kwa kutoa viashiria mbalimbali ambavyo vimeainishwa katika mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa ambao unaanza mwaka 2021-2022 na utakamilika 26, na mipango mingine ya kikanda na ya dunia kwa malengo endelevu ya dunia ya mwaka 2030. Kwa hiyo hilo ndio jukumu kubwa la Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Nchi yoyote ambayo ina amani na utulivu, msingi wake ni takwimu zake rasmi kutumiwa na serikali yoyote ile kwa madarakani. Kwa maana hiyo, takwimu zina mchango mkubwa sana kwa sababu ndiyo masikio na macho ya serikali yoyote ile duniani. Kwa hiyo mchango wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu katika uchumi ni kuipa macho na masikio serikali kuweza kujua mipango ya wananchi wake ielekezwe wapi, iende eneo gani haswa, kwa sababu bila kuwa na hizi takwimu serikali haiwezi kujua ikapange mipango yake ya maendeleo kwa namna gani.
Yamezungumzwa mengi, najua mambo ya sensa yanaenda kutupangia maendeleo yetu vizuri kabisa kutokana na idadi ya watu walioko nchini. Kwa hiyo mchango wetu ni mkubwa sana katika kufuatilia viashiria vyote vya kupeleka maendeleo kwa wananchi. Basi niwakaribishe wote, wadau wote, tutumie takwimu zinazozalishwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu na wadau wengine ndani ya nchi kwa ajili ya kupanga mipango endelevu ya nchi hii kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania.
Idadi ya watu ni nyenzo muhimu katika ukuaji na uchangiaji uchumi wa taifa. Kamisa wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 Tanzania Bara, Mheshimiwa Anne Makinda, anafafanua umuhimu wa idadi ya watu katika kuchangia ukuaji wa uchumi.
Watu wamehesabiwa vizuri na tumepatikana kama Watanzania milioni 61.7. Wingi wa watu katika nchi ni mzuri, ni tajiri. Lakini utajiri wa huo inabidi wale watu wengi wafanye kazi. Na katika takwimu tulizozipata, asilimia 53.4 ya Watanzania tunaweza kusema ni nguvu kazi. Halafu kuna idadi kubwa ya watoto na tuna idadi asilimia tano na nukta kama asilimia 5-6 ya wazee. Kwa hiyo kundi la watoto na ile kundi la wazee unaweza kuita ni tegemezi. Wanategemea ile asilimia 53.4. Sasa wasiwasi wetu ni kwamba hii asilimia 53.4, je, wote wanafanya kazi? Na kama uchumi wetu unakuwa kwa karibu asilimia 5, kulisha ongezeko la asilimia 3.2, hiyo ni shughuli kubwa. Wataalamu wa uchumi wanasema ili uweze kulisha uchumi wako kufuatana na ongezeko, lazima ongezeko uchumi ukue kwa mara tatu ya ile ongezeko la watu. Sasa tuko mbali. Kwa hiyo sisi tunachoamini kabisa, sensa inatusaidia kujua idadi ya watu wako wapi, na serikali, watu, taasisi mbalimbali, wadau wanaweza kutumia sensa kupanga mipango yao.
Suala la ukuzaji wa uchumi wa nchi ni jumuishi, ambapo hushirikisha wadau mbalimbali ikiwemo serikali na taasisi zake, sekta binafsi, mwananchi mmoja mmoja na wadau wa maendeleo. Katika kutekeleza majukumu yake, NBS ina idara maalumu inayoratibu na kusimamia uzalishaji, ukusanyaji na usambazaji wa takwimu za kiuchumi ambazo hutolewa kwa mujibu wa shajara ya usambazaji wa takwimu ya ofisi hiyo. Mkurugenzi wa Kurugenzi ya Takwimu za Uchumi NBS, ndugu Daniel Masolwa, anafafanua zaidi.
Katika kupima ukuaji wa uchumi huwa tunaangalia viashiria mbalimbali. Viashiria hivi ni pamoja na fedha za kigeni. Tunaangalia pia mwenendo wa viwango vya kubadilisha pesa za kigeni pamoja na shilingi yetu. Tunaangalia mfumuko wa bei. Tunaangalia akiba ya fedha za kigeni katika nchi. Vile vile tunaangalia ukuaji wa shughuli za kiuchumi ambazo kwa ujumla wake tunaongelea swala la pato la taifa. Pato la taifa maana yake ni jumla ya thamani inayopatikana katika bidhaa na huduma ambazo zinakuwa zimezalishwa katika nchi katika vipindi tofauti tofauti. Vipindi hivi ni vya robo mwaka, miezi mitatu mitatu, nusu mwaka, lakini vile vile katika mwaka mzima. Na kwa hali hii tutakuwa tunaongelea katika mwaka mzima wa 2022. Sasa katika mwaka 2022 shughuli zote za kiuchumi zilikuwa. Shughuli ambayo ilikuwa na mchango mkubwa sana kwenye pato la taifa kwa mwaka 2022 ilikuwa ni kilimo, ambayo ilichangia asilimia 26.2, ikifuatiwa na ujenzi ambayo ilichangia asilimia 14.1, na nyingine ilikuwa ni biashara na matengenezo ambayo ilikuwa kwa asilimia 7.9.
Benki Kuu ya Tanzania ni moja ya mihimili muhimu ya kujenga uchumi imara katika nchi, kwa kuwa moja ya jukumu lake ni kuandaa na kutekeleza sera ya fedha inayolenga kudhibiti mfumuko wa bei na kujenga mfumo wa fedha ulio imara na unaofaa kwa ukuaji endelevu wa uchumi wa taifa. Aidha, Benki Kuu ndiyo mshauri mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhusu masuala ya uchumi na fedha. Gavana wa Benki Kuu ndugu Emmanuel Tutuba anaeleza zaidi kazi kubwa inayofanywa na chombo hiki muhimu kwa maendeleo ya taifa.
Sisi kama Benki Kuu tumekuwa tunaangalia zaidi masuala ya mfumuko wa bei. Kwa mwaka 2022 Benki Kuu iliendelea kusimamia sera za fedha vizuri, na ni kipindi kama mnakumbuka ambacho tulikuwa tumetoka kwenye changamoto za Uviko 19, lakini wakati huo mpaka sasa pamejitokeza pia vita kati ya Urusi na Ukraine. Kwa hiyo changamoto hizo kwa kiwango fulani zilileta changamoto katika utekelezaji wa sera yetu ya fedha. Tuliamua kutumia utaratibu ambao sisi tunaita ni unakuwa ni less accommodative monetary policy, ambayo inawezesha kupunguza ukwasi kwa kiwango fulani. Kwa hiyo tunapokuwa tunawianisha ukwasi na shughuli za kiuchumi, huwa kuna namna tunaupima. Kwa mwaka 2022 tulitumia hiyo ya utaratibu tunaita ni less accommodative monetary policy, ambayo inawezesha kwa kiwango fulani kutoa fedha ili zisiathiri ukwasi. Kwa hiyo tunakuwa na kiwango cha fedha cha kutosha kwenye mzunguko kinacholingana na shughuli za kiuchumi. Na ndio maana sasa utaona tuliweza kusimamia hali ya mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei ulikuwa katika wigo wa taraki moja, na tulikuwa na malengo kwamba usizidi asilimia 5.4, na tuliweza kusimamia ukaenda mpaka ukafikia kwenye asilimia 4.9. Utakumbuka kwa upande wa serikali walikuwa na hatua kwa mfano za kupunguza gharama ya mafuta, ambapo walitenga bajeti ya bilioni 500 na wakaanza kutoa bilioni 100 kwa kila mwezi kwa ajili ya kupunguza makali ya bei ya mafuta. Lakini ndio maana sasa ikawezesha ukuaji wa uchumi ikafikia kama asilimia 5.2, na tumeona mpaka mwisho wa mwaka baada ya kulinganisha sasa robo zote nne, uchumi ukaweza kukua mpaka kufikia asilimia 4.7 ikilinganishwa sasa na mazingira na changamoto zilizokuwepo.
Ili serikali iweze kutimiza wajibu wake wa kuwahudumia wananchi kwa kuimarisha huduma za kijamii na kiuchumi, inahitaji mapato ambayo hutokana na vyanzo mbalimbali ikiwemo kodi. Ndio maana serikali ilianzisha Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, ambayo jukumu lake kubwa ni kuhakikisha kodi zinakusanywa kwa wakati na kwa viwango vilivyowekwa ili kuimarisha pato la taifa. Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania ndugu Alfayo Kidata anaeleza zaidi.
Kazi yetu kubwa ni kukusanya kodi kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kikubwa tunakuwa na malengo ambayo yanaendana na shughuli za kiuchumi zinazokuwepo nchini na ambazo wataalamu wetu wanakuwa wameziangalia, kwa sababu kodi inatokana na shughuli za kiuchumi nchini. Kwa hiyo lengo kubwa kama ilivyokuwa mwaka wa fedha uliopita 2021/22, mwaka huu tulikuwa na lengo la kukusanya karibu trilioni 23, lakini hata hivyo tuna uhakika kwa asilimia kubwa tutafika kiwango kikubwa, na kama ni kutokufikia malengo itakuwa ni kwa asilimia kidogo sana. Kwa mwaka ujao kuna mambo ya msingi ambayo yamefanyika. Kwa mfano sensa ya makazi na watu imetupa takwimu nzuri sana za kuweza kutusaidia kuimarisha ukusanyaji wa baadhi ya vyanzo vyetu vya mapato. Matarajio yetu kwa mwaka ujao ni kwamba tunaendelea kujenga mifumo ya ukusanyaji mapato. Sasa hivi tunahuisha mfumo wetu wa kodi za forodha. Na sasa hivi pia tuko kwenye hatua ya kuanza ujenzi wa mfumo wa kodi za ndani.
Lakini pia kikubwa ni kuhakikisha kwamba sheria za ukusanyaji wa kodi zinazingatiwa ipasavyo. Ni wajibu wetu kila mmoja atekeleze wajibu wake na jione ni sehemu ya kuchangia maendeleo ya taifa hili. Kati ya nchi zinazotumia kodi ya wananchi wake vizuri, Tanzania ni nchi mojawapo. Kwa sababu ukiangalia maendeleo ambayo yamepatikana kwa siku za karibuni, utaona barabara zilivyojengwa mpaka zingine zina taa za barabarani ambazo zinawezesha wananchi wetu kufanya shughuli zao usiku. Lakini angalia vijijini, hospitali, zahanati. Kwa hiyo na elimu serikali inavyochangia juhudi katika kuhakikisha mikopo ya wanafunzi inapatikana. Serikali yetu inajitahidi sana kuhakikisha kwamba kodi ya wananchi inatumika ipasavyo na kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wake.
Wizara zote za serikali, kila moja kwa namna yake, zimechangia ukuaji wa uchumi kwa mwaka 2021-2022. Wizara ya Madini ni moja ya wizara zilizotoa mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi wa taifa. Waziri mwenye dhamana katika wizara hiyo ni Mheshimiwa Doto Biteko. Anafafanua.
Maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametueleza kabisa Wizara ya Madini kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba uchimbaji huu wa madini hauwi wa wageni tu, lazima watu mbalimbali washiriki waliomo ndani ya nchi yetu. Kwa ili tuweze kuwasaidia wachimbaji wetu, yako maeneo ambayo ukiyafanya utakuwa umewasaidia. La kwanza ni kuwatengea maeneo yao ya kuchimba madini. Hivi ninavyozungumza, mwaka huu wa fedha tumetenga maeneo 37 kwa ajili ya kuwasaidia wachimbaji wetu wa madini, lakini kurahisisha mifumo yetu ya utoaji wa leseni na vibali mbalimbali kwa kuondoa urasimu, kusimamia masoko. Masoko yetu haya ni kuwasogezea huduma ya biashara. Huko tulikotoka huko nyuma, wachimbaji wetu walikuwa wanachimba dhahabu lakini hawajui wauze wapi. Serikali ikasema hapana, ni lazima tuweke mazingira ya kumfanya kila anayepata gramu moja ya dhahabu au madini ya aina yoyote ijulikane anaenda kuuza wapi, na bei iwe bei elekezi ambayo imetajwa na serikali, ili kuwaondoa vishoka wa katikati ambao walikuwa na wanyonya wachimbaji wetu. Na kwa kufanya hivyo utapunguza utoroshaji na kuiongezea serikali mapato na kukuza mchango wetu kwenye uchumi mkubwa wa nchi yetu. Na ndio maana utaona baada ya hatua hizi kuzichukua, utaona sasa makusanyo tuliyokuwa tunakusanya huko nyuma yamepanda sana, na utaona hata mchango wa sekta ya madini umepanda sana. Leo nchi yetu tunapotaka kutafuta fedha za kigeni au forex, tunaiangalia sekta ya madini kama mchangiaji mkubwa. Zaidi ya 55% ya fedha zote za kigeni tunazozipata hapa nchini zinatoka kwenye sekta ya madini. Kwa kufanya hivyo tumefanikiwa sana. Migodi yote unayoiona anzia GGM iliyo mikubwa yote, 98% ya waajiriwa wote ni Watanzania. Sio tu vibarua kufyeka fyeka, hapana, hadi kwenye level za management unakuta MD wa mgodi ni Mswahili, Mtanzania mwenzetu. Hili limewafanya Watanzania wengi zaidi kushiriki kwenye uchumi wa madini na kutufanya tuwe nchi ambayo wataalamu tunaowajenga ndani sasa wanachukuliwa na nchi nyingine kwenda kusimamia migodi mikubwa. Ukienda Kongo utakuta Watanzania wanasimamia migodi, mpaka Mali wako Watanzania wanasimamia migodi. Haikutokea kwa bahati mbaya, kwa sababu wamepewa nafasi hapa nyumbani, wamejenga uwezo, wametoka nje kwenda kutafuta fursa na wamezipata na wanafanya vizuri sana.
Makaa ya mawe nayo yamechangia katika kufanikisha kuleta mageuzi ya kipato kwa wananchi wa vijijini, kama anavyofafanua Bwana Misese wa machimbo ya makaa ya mawe huko Ludewa.
Uwepo wa Maxco umeongeza mzunguko wa kifedha kwenye jamii yetu. Sisi kama wachimbaji wa makaa tunapushi viwanda vya mfano labda vya chuma kama nondo, kwa maana kwamba tunapopeleka makaa ya mawe huko ndiko ambako kwenye zile furnace au zile kilns makaa yetu yanaenda kutumika kuzalisha hizo nondo. Nimetolea tu mfano mmoja ambazo sasa hizo nondo zinaenda kutumika kwenye kujenga nchi yetu, kujenga barabara, kujenga miradi ya maji na vingi vingi sana. Sisi kama wachimbaji wa makaa ya mawe tumekuwa tukishiriki kulipa royalty mrahaba kwenda serikali kuu, ambao naamini sasa unaingia kwenye pool la taifa kwa ajili ya kwenda kutoa mgawanyo kwenye shughuli zingine za maendeleo. Pia tumekuwa tukilipa ushuru wa huduma service levy ndani ya wilaya yetu ya Ludewa ili na yenyewe sisi tuwe kama chanzo chake cha mapato. Tumejenga barabara ya kilomita 21 kutokea Luilo njia panda mpaka hapa tulipo. Tumekuwa tukitoa ajira kwa vijana. Tumewekea kipaumbele sana jamii ambayo inatuzunguka. Vijana wengi wanaofanya kazi hapa, asilimia kubwa Wanatoka vijiji vya hapa hapa vya jirani. Halafu vile vile pia tumefungua soko kwa wanakijiji na wanajamii. Wale watu wapo ambao watu wanaweza wakatuletea labda mbuzi, ng'ombe, tuseme biashara kwa ujumla.
Kwa upande wao, wataalamu wa kilimo na wakulima wa zao la mpunga huko Mbarali mkoani Mbeya wana haya ya kusema.
Kwa sasa niko hapa Madibira kwa ajili ya usimamizi wa ujenzi wa mradi huu wa Madibira. Mradi kama mradi wenyewe ni mkubwa, una hekta 3,000, takriban hekari kama 7,500 hivi. Na mradi mpaka sasa hivi bado tuko kwenye hatua za ujenzi. Tunafanya ujenzi kwa vipindi tofauti. Kuna kipindi ambapo wakulima tunawapisha kidogo ili waendelee kuzalisha. Serikali kama hivi nilivyotangulia kusema inasaidia katika kutengeneza hii miundombinu ya umwagiliaji pamoja na usimamizi kwa ujumla ya skimu ya umwagiliaji. Ndio maana sisi tuko hapa. Kwa tunawaelekeza namna gani ya kugawana maji pale ambapo inakuwa machache na vitu kama hivyo. Mimi kama mtaalamu, wito wangu tu wakulima waweze kutunza hii miundombinu ambayo serikali inawekeza. Serikali inatumia fedha nyingi kwenye kujenga hii miundombinu na mwisho wa siku iwanufaishe kizazi cha leo na cha baadaye.
Kilimo cha mpunga hasa hiki cha umwagiliaji mimi kimenisaidia kutoka katika maisha niliyokuwa naishi hapo mwanzo kabla ya kilimo hiki cha umwagiliaji, kwa sababu hapo mwanzo nilikuwa nalima kwa kutumia kilimo cha kutumia mafuriko, lakini baada ya serikali kujenga miundombinu hii, basi nipo katika ushirika huu. Mafanikio nimeyapata ni mengi. Kwanza, imenibadilisha kutoka nyumba niliyokuwa naishi ya kuwezeka kwa nyasi, kwa sasa naishi kwenye nyumba ya bati. Halafu kwa sasa hata nikiugua nitafia hospitali ya mbele, sio ya hapa, kwa maana nitakuwa na uwezo wa kunisafirisha mpaka huko. Lakini bado nimeweza kumudu michango mingine ya kiserikali ambayo inahitajika kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Mimi naendelea kuishukuru serikali kwa sababu inaendelea kutubadilisha sisi wananchi wake tuliopo na watakao kuja kutokana na mradi huu.
Biashara ya maparachichi kiukweli ipo vizuri mno, na kiujumla tuipongeze serikali. Imefanya jitihada kubwa sana kuweza kutuletea ndege kwa ajili ya kusafirisha parachichi ili iweze kufika nje kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo kiujumla sisi kama wananchi tumefurahi sana na ni kitu ambacho yani tumehamasika sana, ndio maana kwenye uwekezaji tumeongeza kasi.
Je, wafanya biashara nchini wana maoni yepi kuhusu hali ya biashara inavyoendelea?
Kwa kweli biashara kwa sasa, kwanza kabisa tunapenda tuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita kwa sababu imeweza kutuangalia sisi wafanyabiashara wadogo hadi tuseme hadi wakubwa, kwa sababu saizi biashara imekuwa kubwa sana, watu wanazidi kuongezeka. Na kitu kingine tofauti na kipindi cha nyuma kwamba sisi wafanyabiashara tulikuwa hata tutembelewi na mataasisi ya kibenki, lakini kwa sasa tunaona mataasisi ya kibenki yakiingia yanakuja kutuelimisha kuhusu biashara na kuweza kutusaidia kwenye mikopo kwamba wanatuelimisha, wanatupa elimu juu ya namna watakavyokuta kutusaidia kwenye mikopo na namna ya kulipa. Kwa hiyo biashara kwa sasa imekuwa kubwa na watu wengi wanaongezeka, wamekuwa wengi, na biashara moja utashangaa watu kama tofauti na nyuma ilikuwa mtu anafanya biashara moja lakini anakuwa wawili watatu, lakini sasa wamekuwa wengi sana. Kila kukicha biashara inazidi kuongezeka, na Njombe sasa watu wamekuwa wengi, wanaongezeka wafanyabiashara na maduka yamekuwa mengi sana.
Shughuli za uvuvi na ufugaji ziliendelea kuboreshwa na kuchangia kuongeza ufanisi na ubora wake. Ufugaji wa kisasa na ongezeko la kuboresha usindikaji minofu ya samaki ulichangia pato la taifa na kuongeza fedha za kigeni. Wavuvi katika maeneo mbalimbali nchini wameendelea kutumia vifaa na utaalamu wa kisasa na kuongeza ujazo wa mazao yatokanao na uvuvi. Viwanda vya kusindika minofu ya samaki vimeendelea na biashara hiyo ndani na nje ya nchi na kuongeza ajira nchini. Elimu imeendelea kutolewa kwa wafugaji kutunza mifugo yao na kuendelea kutoa elimu ya ufugaji wa kisasa. Shughuli za usafirishaji mizigo na abiria imeshika kasi na kuongezeka kwa kiasi kikubwa, Ambapo serikali imejitahidi kujenga barabara na kuondoa baadhi ya changamoto kama anavyofafanua msafirishaji wa mizigo na abiria.
Kampuni ya Abood ni kampuni ambayo inajishughulisha na usafirishaji wa abiria na mizigo. Kwa hiyo kwa kweli tunaona biashara mabasi sasa inaenda katika mwenendo kama wa wenzetu waliokuwa Kenya, waliokuwa nchi zingine. Chombo cha LATRA kimejitahidi sana sasa hivi kupunguza changamoto nyingi za usafirishaji wa mabasi. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa jitihada zao, na vile vile tuko katika usafirishaji wa mizigo ya container na general cargo, na vile vile tuko katika usafirishaji wa mafuta. Tunapeleka mizigo mingi nje ya nchi. Tunasafirisha kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda Zambia, DRC na vile vile Uganda, Burundi na Rwanda. Upande wa bandari ya Dar es Salaam tumeona sasa hivi kuna mwamsho mkubwa na mizigo mingi yanaingia, na kwa kweli inabidi tuipongeze serikali ya awamu ya sita. Sasa hivi kama unavyoona meli nyingi zinakuja za mizigo, meli kubwa za salfa zinaingia pale bandarini, zinashusha mzigo. Wamepata sana confidence baada ya kuona sasa port operations zimeimprove sana, na wafanya biashara wengi sasa hivi kutoka DRC, kutoka Rwanda, kutoka Burundi wanaleta mizigo yao, na Zambia wanaleta mizigo yao kupitia bandari ya Dar es Salaam. Na sisi inabidi tuisapoti serikali yetu kwa kuongeza uwekezaji wetu na vile vile kutoa huduma nzuri kwa wateja wetu ambao wanapitia bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba sisi tuendelea kuwekeza na tunaamini serikali itaendelea kutupa support katika biashara zetu, na tunaipongeza serikali yetu kwa hilo.
Sekta ya mawasiliano ina fursa kubwa katika kuchangia ukuaji wa uchumi na kuongeza pato la taifa. Ofisi ya Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote inaelezea huduma mbalimbali za mawasiliano zinavyochangia ukuaji wa uchumi.
Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote UCSAF umeendelea kutoa mchango mkubwa katika shughuli za mawasiliano kwa sababu tumewezesha kupatikana kwa huduma za mawasiliano katika maeneo ya vijijini na mijini ambako pengine bila serikali kuanzisha chombo hiki wananchi hao wasingeweza kuja kupata huduma za mawasiliano. Mpaka Disemba 2022 inakadiriwa kwamba asilimia 97 ya wananchi wanapata huduma za mawasiliano. Nikisema asilimia 97 ya wananchi ni kwamba maana yake ni kwamba aidha minara imejengwa katika maeneo yao ya makazi au maeneo yao ya mahali wanapofanyia kazi. Lakini hiyo asilimia 97 ni kwa teknolojia zote za 2G, 3G, 4G na au 5G. Lakini pia vituo vya kurushia redio vya matangazo vimeongezeka kutoka mpaka kufikia 210 tulipofika mwaka 2022. Aidha, mpaka Disemba 2022 vituo vya kurushia matangazo ya runinga vinafikiwa kufikia takribani 56, ambapo ving'amuzi au decoder za TV zipo takribani milioni 3.3. Matumizi ya internet yameongezeka kufikia watu takribani milioni 31,172,542 kwa mwaka 2022. Na watu wa kutuma na kupokea fedha kama nilivyosema mpaka kufikia Disemba 2022 walifikia milioni 40.9 ambao ni takribani milioni 41. Haya pia ni mafanikio makubwa katika sekta yetu ya habari.
Matarajio ya serikali ni kuongeza kasi zaidi ya uwekezaji wa miradi mikubwa inayoendelea kwa lengo la kuimarisha sekta za uzalishaji ili kutoa mchango zaidi katika sekta za uchumi, kuongeza fursa za mafunzo ya elimu ya ufundi kwa lengo la kuongeza idadi ya wataalamu wenye ujuzi wa kuongeza upatikanaji wa huduma bora za kijamii kama vile elimu, afya, maji, barabara na kadhalika.
Mtazamaji, hadi hapo tunakamilisha makala yetu kwa siku hii ya leo. Hadi wakati mwingine, asanteni na kwaherini.
Matokeo ya sensa, mipango jumuishi.
Yapo kwa maendeleo endelevu.